Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza hatari ya kutafuta kula tunda lililokatazwa kabla ya ndoa. Watu wengi huwa tunaendekeza kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Wakristo wengi ambao wamepoteza mwelekeo, wameibiwa nyota, wamekosa mwelekeo na wamelaaniwa na Mungu na wametengwa na Mungu ni wale watu ambao wanatumia miili yao kutengeneza kuwa ni hekalu la Ibilisi. Wamebeba mimba kabla ya ndoa, wameingia kwenye mapenzi kabla ya ndoa, na wameweza kuhatarisha miili yao kufanya mambo yasiyofaa kabla ya ndoa. Leo nataka nikuonye kwa jina la Yesu na nikuambie kwamba tendo la ndoa kabla ya ndoa ni mada ambayo lazima uijue na usije ukaruhusu hicho kitu kama Mkristo. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, anakuambia ikimbie zinaa, kila dhambi aitendayo mtu ni nje ya mwili wake. Lakini wewe unaifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, hiyo ni dhambi itakayoleta matokeo hatari ya kimwili, kihisia na kiroho. Watu wengi tumefungua milango ya shetani kwa sababu ya kufanya zinaa. Unapofanya tendo la ndoa hujui unafanya na nani na amekuja kwa makusudi gani kwenye mwili wako. Kuna watu wengi kupitia tendo la ndoa wanaiba nyota za watu. Kuna watu wengi kupitia tendo la ndoa wanaharibu future ya maisha yako. Kuna watu wengi kupitia tendo la ndoa na kuambukizia magonjwa na aibu kwenye maisha yako. Wengine utabeba mimba, wengine utapata magonjwa ya zinaa, wengine utashambuliwa na kukosa mwelekeo na kuandamwa na mikosi. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kubeba hatari ya kimwili ambayo inaweza kusababisha magonjwa ya zinaa, STIs, mimba zisizotarajiwa na madhara makubwa ya kiafya na ustawi wa mtu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini pia unaposhiriki tendo la ndoa kama Mkristo unapata uangamivu kiroho, unapata aibu mbele za Mungu, unaanza kujificha kama wakina Adam walipojificha baada ya kula tunda lililokatazwa. Leo kama Mkristo lazima ujue kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukishiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kunajisi mwili wako. Mungu aweza akakaa ndani yako, Roho Mtakatifu aweza akakaa ndani yako. Kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni hatari kihisia, kimoyo, kimwili na kimafanikio. Lakini pia unaharibu uhusiano wako na Mungu, lakini pia unanajisi maisha yako, lakini pia unatengeneza uhatari kwenye future yako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kuanza kushambuliwa kiroho. Lazima ujue kwamba kabla ya ndoa, usije ukashiriki tendo la ndoa, kwa sababu ni hatari kubwa kama Mkristo na utapoteza uaminifu mbele ya Mungu. Lakini pia itakuwa ni ishara ya kuja kujitenga kabisa na ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, na baraka za Mungu utaanza kuzisikia kwa wengine, wewe huku ukiambatana na mikosi, mabara na kuchukiwa na Mungu. Maisha ya watu wengi yameharibika hapa duniani kwa sababu ya zinaa. Leo ukiweza kujua siri hii ukaepuka zinaa kabla ya ndoa, basi utakuwa salama na maisha yako yatakuwa salama. Leo badilika, acha kula tunda kabla ya ndoa ili uwe salama na maisha yako yasije yakaangamia hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom. Hey, hello.
Daudi, hebu angalia hapo nasi kama ameshaweka.
Haya.